Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Dennis Lazaro Londo atafuatana na Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuendelea pia kuchangia mpango. Kwanza nianze kwa kumshukuru Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa bajeti hii ambayo tunaendelea kuisimamia katika utekelezaji wake, lakini kwa nafasi nyingine pia ya kushauri serikali maeneo muhimu ya kuwekeza katika bajeti inayokuja. Kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mikumi nimshukuru Mheshimiwa Rais na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa msaada mkubwa ambao mmempatia mtangulizi wangu mbunge wa jimbo la Mikumi Profesa Joseph Haule ama Profesa J. Na kimsingi kwa niaba ya wananchi wa Mikumi tunashukuru sana kwa mapokeo, lakini pia utayari wa bunge hili kusupport cause ambayo anaenda kufight kwa ajili ya watu wenye matatizo ya figo. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii ambayo tunaendelea nayo na mpango huu ambao tunaojadili sasa, tunaojadili katika wakati ambapo dunia ipo kwenye hali ya sintofahamu kiuchumi na kisiasa. Changamoto kubwa za kimfumo zinaendelea dunia nzima. Tanzania sio kisiwa, na sisi pia ni sehemu ya dunia hii. Tunaathirika moja kwa moja ama kwa namna moja ama nyingine. Ni vyema mipango yetu na bajeti yetu katika maandalizi yake tukaangalia mwenendo wa dunia unavyoenda na jinsi gani unaenda kuimpact watu wetu, hasa wakulima ambao ni 70% ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunavyozungumza kuna vita Middle East, kuna vita Ulaya, kuna vikwazo kila sehemu. Lakini kimsingi tunaona kabisa kila dalili kwamba mfumo wa soko huria, kwa maana neoliberal policies na capitalism, ambayo sisi ni sehemu ya dunia hii ambayo mifumo hii ya kiuchumi inasimamia shughuli zote za kijamii na kiuchumi na kisiasa katika dunia yetu, tunaona imetetereka, kwa sababu siri ya mfumo wa kibepari na soko huria ni ulinzi wa mitaji. Vikwazo na confiscation ya private property ambayo ndio roho ya ubepari, roho ya mfumo wa soko huria. Tunaona Warusi mali zao zinataifishwa kwa sababu tu ni Warusi, kwa sababu tu serikali yao imeingia vitani. Yeye si mwanasiasa, yeye si mshiriki wa serikali, wala hajashiriki katika maamuzi ya kwenda vitani, lakini mali zake zinabinafsishwa. Hizo ni ndwele ambazo zinaashiria jambo kubwa kwa sisi wa Afrika ambao kazi yetu ni kuchukua fedha ndani na kwenda kuwekeza nje, kwamba fedha hizo hazitakuwa na maisha kesho, kwa sababu uchumi wa dunia yetu wote tunaujua umejengwa katika hali ya primitive accumulation of capital. Sheria zimejengwa kwa ajili ya kuconfiscate mitaji ya watu kwa njia ambazo ni legal, kwa mfano hiyo ya kuweka vikwazo na kuchukua mali za watu binafsi kwa makosa ya serikali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linaenda kutupelekea kwenye kile ambacho Francis Fukuyama alizungumzia clash of civilization, kwamba baada ya migongano kati ya ubepari na ujamaa, kitachofuata ni migongano ya imani, lakini migongano ya kiitikadi, lakini migongano ya kimtazamo. Na ndio maana tunaona kwamba dunia hailali kwa sababu damu ya watu fulani inamwagika, lakini wakati huo huo inalala damu ya watu fulani ikimwagika. Sheria na mipango na mifumo imejengwa kwa ajili ya kumuumiza asiye nacho. Na ndio maana mwaka 1837 Bunge la Uingereza lilipitisha sheria ya kuzuia biashara ya utumwa, lakini ilipitisha sheria ya kucompensate wale Waingereza wote ambao wanaenda kupoteza mali zao, kwa maana ya watumwa, kwa maana ya Waafrika katika makoloni ya Mwingereza. Walitenga zaidi ya paundi milioni 20 ambayo ni sawasawa na 40% ya bajeti yao, sawasawa na 5% ya GDP ya nchi, kwa ajili ya kucompensate watu ambao walikuwa wanamiliki watumwa. Deni hilo lilikuwa ni deni kubwa la kihistoria, na serikali ya Uingereza kwa maana ya walipa kodi ya Uingereza, wakiwemo wabunge ambao wamesoma Uingereza, Wameshiriki kwenye kulipa deni hilo mpaka 2015 ndipo wamemaliza kulipa deni hilo. 2015 kwa maana ya miaka 7 iliyoisha ndio wamemaliza kuwalipa wale ambao walikuwa wanamiliki watumwa, kuwaachia huru watumwa hao. Kwa hiyo tumeshiriki katika kampeni ya kuwapa uhuru babu zetu na bibi zetu. Sasa sheria hii ilipitishwa kwa ajili ya kucompensate loss kwa hawa wamiliki wa watumwa, lakini katika kuwajengea mitaji Waingereza, mitaji ambayo sasa hivi tunaitumia kama mikopo ambayo tunalipa kwa riba kubwa kwa nchi zetu. Hilo linaonyesha kwamba kuna umuhimu wa sisi pia kwa bajeti yetu tusione aibu kutenga fedha kiasi cha kutosha kwa ajili ya kuwezesha watu wetu kwa kisingizio chochote kile. Kutegemea sheria za kimataifa kutupa favor ama leeway ya kupendelea watu wetu katika accumulate capitals hazitatufikisha mbali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote, naomba nizungumze kitu kimoja. Sheria nyingi ambazo zipo, hata hizi mahakama za kimataifa ambazo serikali inakosa haki na tunapaswa kulipa mabilioni ya hela, zinaturudisha nyuma badala ya kutupeleka mbele. Fedha ambazo tunalipa kama compensation kwa sababu ya kuvunja mikataba ni aina nyingine ya unyonyaji ambayo imejikita katika mifumo ya unyonyaji ya dunia yetu. Hatuwezi tukakaa hapa tukapanga mipango ya kukusanya fedha za walipa kodi wetu kwa ajili ya kulipa fidia kwa ajili ya kuendelea kuimarisha mifumo ya kinyonyaji duniani. Ni lazima mipango yetu iangalie jinsi pia ya kudhibiti mianya ambayo inavujisha fedha zetu kwa ajili ya kuimarisha masoko ama mitaji ya mabepari duniani.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dennis, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kumpa taarifa ndugu yangu Londo kada wa chama chetu kwa maneno mazuri sana anayezungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipochukua tahadhari sasa dhidi ya watu wanaotuingiza kwenye mikataba ambayo sasa tunakuja kudaiwa kupitia mahakama za dunia, ambayo sasa ni kiwango cha mabilioni ya fedha. Kesi nyingi tumeshapigwa na kesi zingine ziko njiani na tutashindwa, lakini waliotuingiza kwenye hasara hizo bado wapo kwenye utumishi wa umma na hawaondolewi. Nafikiri umefika wakati sasa kwamba tukilipa fedha za mikataba hii na wahusika wenyewe wachukuliwe hatua, ikiwa ni kuondolewa wao na wale madalali waliokuwa wanapita wizarani kuwaombea kazi hao.
Asante Mheshimiwa Dennis, taarifa hiyo unaipokea?
Nimeipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko tunakoenda hatuwezi kubeza kilimo, lakini hatuwezi tukaenenda na mwenendo huu tukategemea matokeo ya tofauti. Tuna ekari zaidi ya milioni 26 ambazo tunaweza tukamwagilia kilimo cha umwagiliaji, lakini tuna highly suitable land ekari zaidi ya milioni 2.3. Kiasi ambacho tunatumia sasa hivi kwa ajili ya umwagiliaji ni asilimia 1.6. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama asilimia 70 ya Watanzania wamejikita katika kilimo, ni vizuri bajeti yetu ikajikita kuona ni namna gani tunaenda kumkwamua huyu mkulima maskini wa Kitanzania, kilimo chake kiongeze tija kwa kumpunguzia gharama za uwekezaji, kwa maana ya kumjengea miundombinu ya uhakika, barabara za TARURA ambazo zinaunganisha mashamba na masoko, mashamba na barabara kubwa, ni lazima zipatiwe bajeti ya kutosha. Mwaka jana tulipitisha hapa bilioni 11 kama dharura. Tulishuhudia mvua zikinyesha zikiondoa madaraja na barabara. Fedha hizo sidhani kama zilienda. Lakini mwaka huu kuna fedha ambazo zilipanga kwa ajili ya barabara na ujenzi wa barabara. Kuna zaidi ya bilioni 350 ambazo zilipaswa kwenda. Sina hakika kama zimeenda. Barabara hizi ni muhimu kwa sababu sio kwa ajili ya luxury ya wakulima, ni kwa ajili ya kumpa uhakika mkulima wa kuondoa mazao yake sokoni, shambani kwenda sokoni, ili serikali ipate mapato yake, ili huyu Mtanzania apambane na umaskini wake. Lakini hiki ambacho tunakiona, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya kilimo, tuna wafanyabiashara wakulima zaidi ya milioni 2. 94, asilimia 94 ni wazalishaji, lakini ni asilimia 1.4 tu ambao unaweza kusema kwamba wanashiriki kamilifu katika zoezi la kuongeza thamani mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ndio msingi kwa wakulima. Uncertainty ambayo inatokea ya migogoro ya mipaka, uncertainty ambayo inatokea katika swala zima la umiliki wa ardhi katika maeneo mbalimbali.
Ni si swala la kupuuza, na kama nataka tumwezeshe Mtanzania kikweli kweli, ni lazima tusimamie migogoro yote na vyanzo vya migogoro, ikiwemo kuchukua hatua watumishi wote ambao wanasababisha kuingia katika migogoro. Kwa nini tunaingia kwenye migogoro ya ardhi? Sheria namba 8 ya ardhi inaitaka TAMISEMI kupima, kupanga na kumilikisha. Nani anapitisha hayo? Ni afisa kamishna wa ardhi kule juu. Lakini msimamizi wa sera ni Wizara ya Ardhi. Mgogoro ukitokea unaenda kwenye mabaraza ya ardhi ama unaenda mahakamani. Lakini huku kwenye halmashauri ambako ndio wana sheria ya kusimamia hii ardhi, unaona kabisa kuna makampuni yanaenda yanapima pale, yakishapima pale yakipeleka mchoro huku juu, baada ya kuwalipisha wananchi wanaambiwa kwamba hapo tayari hilo eneo lilishapimwa na lilishatwaliwa tayari na mtu. Kwa hiyo tumeingia kwenye mgogoro mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa
Malizia Mheshimiwa, dakika sekunde 30.
kumaliza Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Kilosa kuna barabara ya kutoka Kilosa kwenda Mikumi. Kile kipande kinaunganishwa na SGR station ambayo imewekezwa mabilioni ya hela pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, kile kipande cha kilomita 72 hii sasa hivi ni bajeti ya 5 kinaingia na hakijawahi kushughulikiwa. Barabara mpya zinakuja, zinatangazwa, zinajengwa, kipande hiki kuna nini? Wamefikia hatua wananchi wa Mikumi wameanza kukata tamaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Dennis Londo. Kwa Mheshimiwa S.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.